Kwa hiyo hamtaki kazi? Bwana Edwin.
Naam.
Mimi nimefika kwa mganga kama ulivyonielekeza.
Ndio.
Na nimezungumza naye. Yaani sasa cha kushangaza, ninafika tu kabla sijaeleza akajua tatizo langu ni nini.
Yule ni mtaalamu. Yule ni mganga.
Na inaonekana yule mtaalamu yuko vizuri sana. Kama tutamtumia vizuri, uhakika hili jimbo tunakwenda kulichukua.
Ndio. Na ndio maana mimi nikwambia lazima uende pale.
Lakini
nini tena?
Amenipa mtihani mmoja mgumu kidogo.
Mtihani gani tena huo ndugu yangu?
Ameniambia utafuta albino.
Albino?
Tupeleke kwake pale.
Nahisi sasa hapo hiyo itakuwa kafara ya damu, si ndio?
Yes. Naona kabisa nitakuwa ni kafara ya damu.
Lakini sasa kwa sababu ikufanisha jambo hilo halina shida.
Bali kiongozi.
Vipi kijana?
Safi, kwema.
Kwema.
Sasa bosi.
Naam.
Hii kazi ishamaliza.
Umefanya kazi vizuri?
Vizuri kabisa nimemaliza. Miti nimeweka pale.
Sasa sikia. Utapitia pale nyumbani. Shemeji yako atakupatia hela utaenda nao kwa ajili ya ile kazi uliofanya.
Basi sawa, hamna shida bosi.
Lakini akisha jioni unapeleka miti pale nyumbani.
Usijali bosi, imeisha hiyo.
Yes, unanijua eh?
Kujua vizuri tu.
Yaani ukinizingua mimi nakuzingua kweli ujue.
Hapo hamna, hapo kila kitu fresh bosi.
Ah, basi poa.
Poa.
Msalimie nyumbani eh?
Ah.
Msalimie sana.
Hata kama brother, si msimamo wetu bado ni ule ule. Kwa kazi hiyo, ingekuwa kazi nyingine sawa, lakini kazi ya kutafuta albino hapana.
Ndugu yangu Kagolo, vipi? Mbona sikuelewi? Namwangalia sana kijana, kuna shida?
Edwin.
Naam.
Unafahamiana na huyu kijana?
Hao ndio vijana wangu wanifanyia kazi kila siku shambani kwangu.
Ah?
Ndio, na ni waaminifu sana. Yaani hata kama nimesafiri niko wapi? Bwana nendeni mkanifanyie kazi shambani kwangu. Wanafanya kazi vizuri na wapa hela yao.
Edwin.
Naam.
Swali limeisha sasa hivi.
Unamaanisha nini?
Swali limekwisha.
Sijakuelewa.
Una uwezo wa kuwashawishi vijana wakatusaidia kumtafuta Rubino?
Hebu kwanza subiri. Ulivyoshangaa nimejiuliza kwani kijana umekutana naye kabla ya hapo?
Ah. Edwin. Nataka hili jimbo kaka. Nalitaka. Nilishajaribu kuzungumza nao wakasema kwamba hawa hawawezi kufanya hii kazi.
Wakakukatalia.
Lakini kwa kupitia wewe, kwa sababu ni kijana wako, swala mbona limeisha kaka. Hem, jaribu kuzungumza nao.
Sasa sikiliza Kagoro. Mimi kwanza nikuondoe hofu. Hawa vijana mimi nimewaweka hapa. Sawa? Yaani mimi nikisema kitu wote wanafanya. Sawa? Kwa hiyo kama wewe umekutana nao, umezungumza nao, wamekukatalia, mimi nitakwenda, nitaongea nao na mambo yatakaa vizuri na albino tutampata ndani ya muda mchache ujao.
Edwin. Sina mengi ya kuongea.
Mheshimiwa mbunge,
tufanye hili jambo liishe.
Mimi nikwambie kitu, subiri. Mimi nikwambie kitu. Ninavyokushika hivi, najua nimeshika mkono wa mheshimiwa mbunge. Ni swala la nini? La muda. Muda ukifika tu.
Kiongozi, mzigo wangu.
Au usiniite kiongozi.
Wewe sasa hivi wewe bwana ushabadilika. Hivi wewe nani hapa anaweza kushindana na wewe? Na nikwambie ukweli, kutokana na mazingira kama haya, mazingira yaliyonona, na achaje mimi kupambana juu yako?
Hayo mazingira, hiyo ni hela ya chai tu.
Kiongozi, hela ya chai?
Hiyo ni ya chai, pesa ina.
Hii hela ya chai. Yaani wewe utumbo wako wa shule bado uko nao mpaka saa hizi.
Usiwaze.
Wewe bwana, wewe ulipata bahati ya kwenda mjini.
Lakini mimi nilibaki hapa hapa na kutumikia jeshi. Na hii nchi inahitaji watu kama nyinyi wa kutusaidia sisi tuliokuwa huko vijijini. Kila wakati sisi tunapata shida. Lakini leo mimi nikitoka hapa naingia Dodoma pale. Nikishaingia Dodoma napokelewa vizuri. Bwana karibu bwana.
Nikuhakikishie kitu kimoja. Kama nitafanikisha vizuri ili jambo likanyooka na kupandisha hapo na kutoa kijijini.
Kwa nini bwana, kama una shida yoyote, una jambo lolote, unataka kitu chochote, masaa 24 simu yangu iko wazi. Masaa 24.
Limeisha, acha naye majukumu.
Haina shida.
Tutaonana Jumatatu.
Kiongozi, hapa nyumbani kwako.
Njoo nyumbani tu
Na mimi kama nakuja nyumbani, nakuja nyumbani kwangu.
Na kualika wewe uje nyumbani.
Imeisha hiyo. Imeisha. Imeisha.
Usijali ndugu yangu. Kama nilivyokuambia, kijiji chetu kinahitaji mtu wa kufanya maendeleo makubwa sana. Na mimi nimekuja hapa kuhakikisha nafanya maendeleo makubwa sana kwenye kijiji chetu.
Na sisi tunahitaji watu kama nyinyi katika kijiji chetu ili kusudi kuwe na maendeleo.
Ila niko nimekuja kidogo hapa na kitu cha kushika mkono.
Katika kazi zetu haturuhusu vitu kama hivyo kwa sababu tunakutana na mambo mengi.
Mwenyekiti, hii nchi haiendi bila kushikana mikono. Hiyo ni ya maji ya kunywa tu na ya vocha kukutoa hapa, kuita pikipiki na kukupeleka nyumbani.
Asante, nashukuru mheshimiwa.
Kuna jambo sasa nataka nikwambie. Naomba chochote utakachokisikia kunihusu mimi, wewe uwe mtu wa kwanza kukifunika funika. Kiwe kibaya, kiwe kizuri. Wewe ndiye mtu wa kuhakikisha una clear kila kitu.
Yaani mheshimiwa, mimi na wewe bega kwa bega, niamini hilo. Halafu mimi na mamako ni rafiki yangu mkubwa, sitokuangusha. Na mimi na mamako tumecheza pamoja michezo yetu ya utotoni. Ile ya kombo ya vikopo nini, mimi na mamako ndo rafiki yangu. Nimecheza naye vibaya sana.
Sijapotea kuja kwa mamangu.
Nashukuru kwa hilo.
Sasa mwenyekiti, mimi nimevamia tu foleni ya watu. Kuna watu wengi wanakusubiria hapa.
Sawa sawa. Ni kweli.
Acha mimi nikaendelea majukumu mengine.
Sawa, karibu, nikutakie kazi njema.
Asante.
Karibu sana.
Haya.
Haya.